Petrol station. Kwenda petrol station tukaangalia angalia, akaniambia, "Abdul, let's go to the gas station there." Akanichukua mpaka kwenye gas station. Basi pale alikaa, alafu huyo akaondoka bila kuniambia mimi. Mr. Lee, mimi niko ndani naangalia angalia watu wanavyojaziwa gesi, naona hiyo gari inaondoka, nachungulia, huyo akaondoka. Nikasema, "Ah, Mr. Lee, mbona hajaniambia alivyoondoka?" Lakini nikasema, hii asubuhi pengine ana mipango yake atarudi.
Atarudi.
Kweli kama vile Bab Seif. Fika saa 10 10 huyo kaja. Hivyo ukaingia pale ndani. Kitu cha kwanza mniambia, "Abdul, come. Did you see what I told you?" Nikamwambia, "What you told? This a woman phone many time. That's the time me I'm in the petrol station. Phone to me 3, 4 times." Warda kampigia simu mara nne. Anaambia, "Abdul, what you doing with this woman?"
Una issue gani na huyu mwanamke?
Sasa siku hiyo Bab Seif, Mr. Lee hajaniambia siku yote, hajawahi kuniambia kitu kama hicho hata siku moja. Anaambia, "Abdul, you sex nice for that woman."
Anakwambia?
I sex you nice for that woman. Yani namuingilia vizuri. I saw that woman become mad for you, Abdul. Anasema yani anamuona yule mwanamke kawa kichaa kwangu mimi.
Kwako wewe yani kama umempagawisha yani kwa penzi moto moto eh.
Manake yani anapiga simu mara nne, ndo anaambia, "Did you sex nice for that woman?" Nikamwambia, "No, Mr. Lee, I'm not sexy." Anambia, "Abdul, you mustn't lie me. I'm old man and I born here in Cape Town. But Abdul, you must be careful, Abdul. You must be careful. And in Cape Town, people of the Cape Town like a weather in Cape Town." Yani watu wa Cape Town walivyo kama hali ya hewa ya Cape Town.
Muda wote inabadilika.
Mara baridi, mara joto, mara mvua.
Mara joto, mvua,
Ananiambia people of Cape Town like a weather in Cape Town. They don't care even to shoot you and dump you in the rubbish bin.
kwenye
Yani wanakuua alafu wanakutia katika pipa la taka.
dustbin.
So unajua kuna yale mapipa ya taka makubwa yanayobebwa na gari yale inatumbukiza kwenye gari hivi. Ndio wanapenda mchezo huo, wanamuua mtu alafu wanamtia mle ndani ya ile pipa la taka. Ile gari ikija ikibeba
Nikimimina tu.
inamimina ndani ya bodi mle bila kuangalia ndani kuna nini, ina press, ikichukua pale ikienda zake huko dampu inatoa na mtu.
Kuna nini?
Niambia, "Abdul, I told you." Nikamwambia, "Okay, Mr. Lee, me I don't do nothing to him, to her." Anaambia, "Okay Abdul, be serious. Let's go. Take these padlocks." Anaambia, "Chukua hizi kufuli."
Kufuli funga.
Kweli akazama mwenyewe akabonyeza alarm, alivyotoka tu faster, mimi nikafunga mlango, nikatia kufuli pale, nikatia kufuli, nikampa funguo yake. Anaambia, "Today Abdul, you must sit back, sit near with me." Anaambia nisikae nyuma kwa sababu na vile anavyoendesha mimi nikiwa nyuma ina maana siko Bennett kwa hivi kwa hivi, yani ina maana hanioni kwa sababu mimi nimekaa nyuma.
Nyuma. Na hutaki kukaa mbele.
Na mimi sitaki kukaa mbele sasa. Anaambia, "Abdul, no, you mustn't sit back, sit with me here. Even the car when it get accident, let die together with me.
Wewe nimeona.
Tufe wote si. You always you sit back like you are boss, I'm driving you, but me I'm a boss."
Yaani wewe ndio kama bosi unakaa nyuma mimi.
Yani mimi nakuendesha tu wewe, wewe umekaa nyuma. Nikamwambia basi, mimi nikaingia mbele nikawa nimetulia namsikiliza. Anaendesha gari. "Abdul, you like my son and you are my son. What I telling you, Abdul, you mustn't involve with the people you don't know them. Cape Town has got plenty group of gangster. Other gangster, even you never know them, they are gangster, but they are gangs." Na naambia wengine pengine hata huwajui wewe, lakini ni magangster. Waweza ukaona watu wazuri, lakini magangster. Anaambia, you can believe Shark, Shark is a gangster. Ana rafiki yake mmoja anaitwa Shark. Anaambia wewe unaweza kuamini kwamba Shark ni gangster. Mara mule mule ndani ya gari simu inalia tena.
Warda.
Anaangalia na namba ya Warda, anaambia, "Abdul, is your people?"
Take.
Haya, please talk to her. Anachukua phone. Assalamu alaikum. Alaikum salam Warda. How are you? I'm fine, Abdul. What is going on? Abdul, I'm feel very happiness, man. Nikamwambia why? Anaambia 8 people, they passed away, Abdul. For that day night. Leave them that in the side the house. Those they was follow you with the car. So unajua Sefu simu hawezi kusikia hapo Mr. Lee.
Mm.
Mimi namsikiza simu. Those they was follow you in the car. The first guy was a 4 people, the second guy was a 4 people. So when you gonna come in Mitchell's Plain, we come to celebrate. Nikamwambia, I don't know. Ah, okay, but if you don't want to telling me, I'm going to tell you when you must come Mitchell's Plain with the Muhammad. You want to come to celebrate in my street. Nikamwambia, okay, Warda. Nikakata ile simu nikampa Mr. Lee.
Sasa akamwambia tell me.
Mr. Lee anaambia, Abdul, why when you talk with her now your face is changing? Yani ilikuwa niko kawaida sasa, sema alivyoniambia tu vile sasa nikawa mood pia imebadilika.
Change.
Ndio Mr. Lee anauliza kwa nini umebadilika sura?
Mm.
Oh, you don't like the woman. Nikamwambia Mr. Lee, me I afraid you woman of Cape Town. Ananiambia Abdul, huko anaendesha gari, ananiambia Abdul, watch out yourself, you coming from far away. Nikamwambia okay Mr. Lee. Kaa nimetulia kimya Babu Seif, hao mpaka home. Sasa wale nane Babu Seif ukiongeza na wale wengine wanne waliokuwa ndani ya ile nyumba, mtu 12 Babu Seif.
Mm. Alikufa.
Na wote kumbe wale ni Young America wote wale.
Kundi moja.
Mimi nikarudi home, nikatulia home. Kufika tu saa 12 kasoro mimi huyo nikaenda zangu msikitini. Piga mkeka wangu alfajiri saa 11 mwazini wa kwanza nikuwa msikitini nikaswali. Nikarudi zangu nyumbani. Huyo Mr. Lee kaamka, Abdul, let's go Mitchell's Plain. Ananichukua Mitchell's Plain sasa hivi.
Mm.
Aliponitajia tu ile Mitchell's Plain pale pale ikawa kama nimeingiwa na uduansi yani, huyu ananipeleka Mitchell's Plain huyu.
Mm. Baridi yani. Mm.
Pale pale kumbe naye kaishtukia Babu Seif anambia, you don't like Mitchell's Plain? Nikamwambia no, it's not like that Mr. Lee. I see you don't like to go on Mitchell's Plain, Abdul. Nikamwambia no, I like to go Mitchell's Plain. Anambia no, no Abdul, you don't like Mitchell's Plain. I don't know why you don't like Mitchell's Plain. Nikamwambia Mr. Lee, let's go. Pale pale anambia Abdul, you already put on your bulletproof vest? Nikamwambia yeah, Mr. Lee. Where is your gun? Nikamwambia there inside the car. Yesterday I didn't take it out. Show me. Nikaingia ndani ya gari, kazama kwenye kiti cha nyuma, nikamtolea bunduki, ananiambia okay. Nikarudisha pale pale chini. Sikutoka tena kule nyuma. Yeye akaingia mbele, akatoa gari. Toa gari asikizia nyuma, tukafunga geti, tukafunga, wo, tukaenda zetu mpaka Mitchell's Plain Town Center. Nikapanda juu dukani, nikaa nimetulia dukani. Watu wanafanya shughuli zao, Mr. Lee yuko ndani, au sio, yuko ndani kwenye ofisi yake. Basi Babu Seif kama mida ya saa 4 kulikuja mtu kama sita mle ndani dukani, wote wanaume machizi hao. Babu Seif mtu kama sita zikazunguka mle ndani zikanunua vitu nini. Mimi nimetulia tu, nimesimama sehemu, nimevaa Big Mac, zikazunguka kanunua vitu, lakini mimi vile wanavyonunua vile vitu, yani nawaona kabisa hao wananiangalia mimi.
Mm.
Kanunua vitu, wanunua vitu, hao wakatoka. Yaani wameniangalia alafu wakawa kama huyu hawezi kufanya kitu kama huyu hawezekani bwana, huyu si uongo.
Kile.
Wakajikataa.
Ni kama nikushtukia hivi.
Yani kama yani Na wale wale jamaa pale chini kwenye matunda, Warda alokuja akamdaka yule mshikaji.
Mm. Mm.
Nimetulia, nafika kama saa 5:05, Warda huyu naye kaja pale pale dukani. Kaja na mwanae, kaja na yule chara, kaja na washikaji wengine hao wanne, yani na maana yeye Warda wa saba.
Wanne.
Chara na yule mshikaji wake na Warda na machizi wengine wanne.
Wanne.
Pita wakaingia dukani mle. Abdul, Abeasi, you right Abdul? Nikamwambia I'm alright. Sasa kaja akanihagi. Abdul, alright my good. Where is Mohammed? Nikamwambia Mohammed is in Bubuleto. Mohammed is in Bubuleto. Nikamwambia yeah. Nikamwambia Abdul, today I feel happy like I born second time. I know now they know Warda is revenging for my husband. And Abdul Muni worry about it. Anaambia yani wewe usiwe na wasiwasi. Nikamwambia, you know Warda, here in the shop man, they come 7 guys here. They was around there and they buy stuff here in shop. Anaambia Abdul Muniwari, that is my bra. Those is my bra, my brother. They wearing. Akaanza kunitajia walivyovaa.
Mm.
Nikamwambia ya, anaambia that is my bra Abdul.
Kwa hiyo aliwaambia kwamba
Yani kumbe mimi nashtuka, kumbe wale wamekuja pale wamezunguka pale.
washaambiwa bwana mtu fulani
Wameshaambiwa yuko sehemu fulani yule ndugu yetu sisi mwenze.
mwenzetu. Sasa kuja mbona mtu wenyewe kama lofa lofa hivi
Mbona ule, mbona kama simwani wamekuja wameniangalia alafu hao wameondoka. Lakini sasa mimi wasiwasi wangu naona hawa sijekuwa Young America hawa.
ameondoka.
Manake wakaja kunu, wakaja hapa hapa dukani wakafanya matukio yaja.
Ya ajabu.
Na hapo niliposimama Babu Sefu, mlango wa mistari huu hapa, ni mimi nimesimama kwenye ukuta. Huku store, hii mlango wa huku mistari.
Mm.